Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Mwani ni aina ya mimea inayoota na kukua kwenye maji chumvi, baharini au maji baridi kwenye mito, maziwa na mabwawa. Tofauti iliyopo kati ya mwani na mimea mingine inayoota kwenye nchi kavu ni kwamba mwani hautegemei mizizi kufyonza maji na virutubisho vingine, bali hutumia sehemu zote za mmea kufyonza virutubisho vinavyohitajika kutoka kwenye maji. Kwa Tanzania, Zanzibar ndio inaongoza kwa kilimo cha mwani. Kuna aina mbalimbali za mwani. Kuna mwani mwekundu, wa kahawia na mwani wa kijani. Mwani wa kijani ndio unatumiwa na wengi kwa kula. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kisayansi, mwani umegundulika kuwa na faida mbalimbali za kiafya kwa binadamu. Kwa sababu hiyo, ulaji wa mwani umeongezeka duniani, na kwa mujibu wa takwimu za dunia, ulaji wa mwani unatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 9.7 kati ya mwaka 2020 mpaka 2025. Ongezeko hilo la ulaji wa mwani duniani limeongezeka kwa sababu ya faida hizi za kiafya kwa binadamu. Mwani una madini ya iodine na kirutubisho cha tyrosine kwa wingi ambavyo vinasaidia utendaji kazi wa tezi ya thyroid. Tezi ya thyroid huzalisha homoni mbalimbali mwilini ambazo zinasaidia ukuaji wa mwili, uzalishaji wa nguvu mwilini, kuzalisha na kuzikarabati seli zilizoharibika mwilini. Madini ya iodine ni muhimu mwilini, ndio maana madini hayo huongezwa kwenye chumvi tunazozitumia majumbani. Mwani una viondoa sumu ambavyo husaidia kuondoa sumu mbalimbali mwilini ambazo zinaweza kusababisha uharibifu kwenye seli za mwili, hivyo husaidia kuukinga mwili na magonjwa ya muda mrefu kama vile kisukari na magonjwa ya moyo. Mwani una nyuzi lishe ambazo zinasaidia kuimarisha afya ya mfumo wa chakula. Mwani unaweza kusaidia kupunguza uzito. Kutokana na wingi wa nyuzi lishe kwenye mwani, ukila mwani unakaa muda mrefu tumboni bila kuhisi njaa. Hali hiyo inakufanya kutokula kula ovyo na kukusaidia kupunguza uzito wa mwili. Mwani husaidia kupunguza hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Kuongezeka kwa kiwango cha cholesterol mwilini ni moja ya kisababishi cha magonjwa ya moyo. Tafiti zimeonyesha mwani kuna uwezekano ukasaidia kupunguza mafuta ya cholesterol mwilini. Pia mwani unasaidia kupunguza shinikizo la damu mwilini na kuzuia ugandaji wa damu kwenye mishipa ya damu. Mwani husaidia kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu, hasa kwa wenye aina ya pili ya kisukari. Jinsi ya kula mwani. Unaweza kukaanga mwani na mafuta kidogo pamoja na chumvi kwa wale wanaopenda chumvi. Pia unaweza kuupika mwani kama mboga na kuuchanganya na chakula kama vile wali au ugali. Pia kwa watu ambao hawafurahii ladha ya mwani, unaweza kuchanganya mwani na mboga nyingine ya majani unayoipenda kuepuka ladha ya mwani. Kuna baadhi ya tahadhari unapaswa kuzifahamu unapokula mwani. Kuzidi kwa kiwango cha madini ya iodini mwilini. Kwa sababu ya wingi wa madini ya iodini kwenye mwani, inashauriwa kula mwani angalau mara moja au mbili kwa wiki. Madini ya iodini yanapozidi mwilini husababisha tezi ya thyroid kushindwa kufanya kazi vizuri. Hatari ya kupata sumu za metali nzito. Risasi na zebaki ni baadhi ya metali nzito ambazo zinaweza kufyonzwa na mwani kutoka baharini. Metali hizo ni sumu kwa binadamu. Hivyo unashauriwa kununua mwani kutoka kwenye chanzo kinachoaminika.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.